Wapendwa, neema hii ambayo tumepata kufundishwa na Mungu haistahili kwetu sisi tudharau hii neema, kwa sababu kutafika nyakati ingine mtatafuta walimu hamtawapata. Muda zinakuja mbele hapa, neno la Mungu itazuiwa. Leo taarifa ambayo inazunguka ni kwamba manyumba zote ambayo inatengeneza Biblia yamefungwa. Ukiangalia mzuri leo Biblia upime kutafuta hata uombe karto karibu 10 ifike hautayapata. Reverend anasema uongo? Nyumba zote inayotengeneza Biblia ulimwengu imeamua zile maizini zifunge, isitengeneze tena Biblia. Na haya mabiblia munayo ndani ya simu inabakia kidogo, watayafuta kwenye mtandao. Na juzi nilikuwa naita rafiki yangu mmoja Dar es Salaam, nikamwambia tafadhali nitafutie pale dictionnaire au Scofield unitumie. Alitafuta Dar es Salaam yote mzima hakuyapata. Jibu aliyonipa akaniambia, ndugu yangu, hakuna Biblia na Biblia haitaonekanaka tena kwenye soko. Kenye mimi nataka nikwambie kwamba mahali tunaelekea kuenda, tunaenda kwenye nyakati ya hatari. Imani yako isiposimama kwenye neno hii unayosikia siku kwa siku, utafika kiwango wa kwamba shetani atakuhubiri. Ndio imani. Yesu alilia siku moja, alitosha machozi akasema, siku nitarudi nitakuta imani kweli. Wakristo wa Sebeka, tufanye angalisho, tumezoea sana neno la Mungu, na ili kuzoea kwetu itasababisha tunakosa ufalme wa mbinguni. Kama ziaka leo una uruhusa, una uhuru ya kuita mhubiri kutoka huku na huku, anaweza kuja, lakini kutafika wakati nini mnapiga simu, unaita mhubiri na kuambia bwana, hakuna namna nifike, kwa sababu nikisababisha tu kufika kupanda ndege au gari nifike kule nitawawa njiani. Jana baliua 229 évangélistes missionnaires
Afghanistan.
Afghanistan. Baliua 229 évangélistes international Afghanistan. Baliwapiga masasi, baliwafunga kamba kwenye mti wote, kila mtu na Biblia yake mkononi, baliwapiga masasi wote 229 bakakufa. Waislamu wanasema nani iliwaruhusu mkuje kuhubiri Yesu hapa? Ndugu yangu, ile hewa inakuja. Msiwaze vita ambayo inapigana wa Ukraine leo, zile vita itaishia kule. Hapana, yale vita ambayo imeandikwa kwenye Ufunuo, imeandikwa kwamba wakati mtaona ulimwengu wote inasimama, wanapambana mwingine kwa mwingine, mjue kwamba Yesu yupo njiani. Hawezi kwenda bibi harusi aingie kwenye ile vita, atakuja yachukua mapema. Ndio kwa maana mimi nakuamsha asubuhi, wewe ambaye ungali nalala, lamuka. Conduit par le Saint-Esprit. Maombi inayoongozwa na Roho Mtakatifu. Mwambie aliye pembeni yako, maombi inayoongozwa na Roho Mtakatifu. Wangapi walikuja na kai? Wanafunzi wazuri ndio wale. Mungu awabariki sana. Na wewe ambaye kukuja na kai, jikaze kesho kuje nayo. Hapa tuko kwa masomo ya Mungu. Na usizarau. Mathayo 26:39. Mathayo 26:39. Mathayo, Matthieu 26 verset 39.
Soma hivi: akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala.
Achia. Siku moja Yesu akachukua kanisa ndogo. Nimeacha mahubiri, mnifuate mzuri. Akachukua kanisa ndogo akapanda nao mlimani. Alipofika mlimani akagawa vikundi mbili, na yeye akapanda peke yake kule juu zaidi. Akaacha watisa huku chini, katikati ya mlima akaweka wawili, na mwishoni kule akapanda yeye mwenyewe. Akawaambia, munisaidie hata saa moja na maombi, kwa sababu mbele yangu kuna matatizo kubwa inanisubiri. Munisaidie hata saa moja tu tuombe, kwa sababu mbele yangu kuna nguvu za ajabu inanisubiri, kuna majaribu mbele yangu, munisaidie na maombi. Yesu aliposogea hatua fulani kule mbele, akashuka kwa magoti, akalia, akasema, Baba yangu, ile neno inanigusaka sana. Akalalamika, akaita, Baba, kama ikiwezekana, kama ikiwezekana, nisaidie hiki kikombe iende mbali na mimi, lakini isikuwe mapenzi yangu, isikuwe jinsi ninavyotaka, lakini ikuwe mapenzi yako. Hata kama ninaomba kikombe itoke, ni mimi ndio ninasema, lakini ukiona hiki kikombe haiwezi toka, Baba tafadhali fanya ule unachotaka, niko tayari. Maombi inayoongozwa na Roho. Yesu aliona kikombe kubwa ya kifo mbele yake, aliona kupigwa, aliona kuumizwa, kutundikwa msalabani, aliona kisha atazarauliwa, kuvuliwa nguo zote mwilini, akasikia uchungu, akamwambia Petro, Yohane, munisaidie, munisaidie. Ndugu yangu, kuna wakati mwingine unaingia kwenye kipindi ambao unaona dunia yote kama wewe umebeba mzigo kubwa ndani ya roho, ndani ya mwili. Unakuja kwa ndugu yako unamwambia, tafadhali intercessor, nichukulie, niombee hata saa moja, kwa sababu wewe mwenyewe unajikuta sitaweza peke yangu. Kikombe hiki ni machungu, sitaweza, lakini sikuwe mapenzi yangu. No, mapenzi ya mwanadamu haiwezi kuongoza Mungu. Ndugu yangu, maombi yenye tunaombaka kama haiko ndani ya mapenzi ya Mungu, kama haiko ndani ya volonte ya Mungu, jamais hautajibiwaka. Hata ufunge uveye, ufunge chakula, uveye, ukeshe, ufanye nini, haitajibiwa mpaka maombi yako iwe mapenzi ya Baba, ndio utajibiwa. Sema amen. Kikombe. Kuna wakati mwingine moyo ya mwanadamu ikibeba, unakutana na magumu ambao unakuta na kusogea mbele unashindwa, na kurudi nyuma unashindwa, uende huku unashindwa, unasema mara hii nitakimbilia wapi? Nani atanisaidia? Unaweza omba watu wakuje wakusaidie, wote watalala. Petro Walioachwa chini ya milima wote walilala. Mimi nataka nikwambie asubuhi ya leo, mzigo yako ni yako na kikombe yako ni yako, hautakunywa na mwingine. Ni lazima umeze yote, ufikishe mwisho, alafu Mungu atasema yote yamekwisha. Ndio kwa maana katika maisha yako usikuwe na zoea kutangaza tangaza kikombe yako kwa watu. Meza peke yako ni kikombe yako, meza. Haleluya kanisa. Mimi katika maisha yangu, mimi sitangazaki kikombe yangu kwa watu. Ninajua hiki kikombe Mungu aliruhusu nikunywe. Na Mungu akikuruhusu kunywa kikombe, meza hayo yote, lambula ile kopo, lambula ndani yote, meza. Alafu kisha maliza, Mungu atakutumia maji ya sukari nyuma ya ile machungu. Shangilia Bwana kwa ajili ya utukufu wake. Dada, priere inaongozwa na Roho Mtakatifu. Ni lazima uombe kufuatana mapenzi ya nani? Ya Baba. Wewe Mungu niolewe, niolewe. Mungu anaangalia eske iko ku periodi ya kuolewa? Utafungulia bunyumba? Eske kweli huyu akiolewa atashimama? Mungu anaona bado muda wako wa kuolewa bado, utaolewa ku 2030. Wewe unaona mwenzako analunga, kwa nini Mungu mie ndio siolewa? Mungu anasema bado ukamilike kwanza, bakuchore chore kwanza. Mungu, kwa nini biashara yangu haiko inaendelea? Mungu anaona ukiendelea kwa ile periode labda utaacha maombi. Huwezi acha. Au yaona mtu ambaye ana pesa anaacha Mungu. Leo mko na kuya asubuhi kwa sababu hamjakuwa wa milioneri. Kuwa milioneri hapo kama utaonekana hapo. Problemi ni kwamba volonte ya Mungu, mapenzi ya Mungu tutaijua je? Mwingine anaweza jiuliza, tutajua namna gani kama maombi hii ni mapenzi ya Mungu? Utajua kama ni mapenzi ya Mungu. Maombi ya mzuri, juzi nilimwambia, inaongozwa juu ya neno la Mungu. Imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Yesu yeye mwenyewe aliomba, alimwambia shetani, imeandikwa. Ile ndio vraie prière. Na mapenzi ya Mungu, usioblige Mungu afanye kitu unataka. Mwambie Bwana, ukiona maombi yangu hii ni mapenzi yako, uyatimize. Lakini kama muda bado, Mungu niko tayari kusubiri. Aha, ile ni maombi ya mzuri. Lakini Mungu nizae, Mungu mwezi haitapita, nipe tu mtoto. Upende usipopende, Mungu utanipa. Uko nani utaoblige mbingu? Haleluya. Hatuko watu ya kushurutisha mbingu ifanye jinsi tunavyotaka kwa wakati yetu, kwa muda yetu, hapana. Lakini sisi tunaomba kwamba Mungu mapenzi yako yafanyike. Ile ndio maombi ya mzuri. Na ukizoea kuomba vile mimi nakwambia, utakuwa unaheshimiwa kila wakati, kwa sababu unapenda Mungu afanye jinsi anavyotaka, lakini si wewe. Yesu yeye mwenyewe kama Mungu alishuka duniani akasema, Baba, isikuwe mimi lakini wewe. Watoto waliposikia ile uchungu wakatoka. Siku ya kuzika babao wote walishipakala majivu, wakalia kukaburi, wakaenda kwa wachungaji, wanasema, wachungaji, tutasamehewa kweli? Baba yetu alienda na ametulaani. Imbo ya nani tena sasa hivi? Anatafuta mwenye yake. Nilipotoka Kinshasa nyuma mariage yetu, tunaenda salimia belle famille Butembo. Tukakuja na mke wangu, tunapanda avion, tukashukia hapa Goma, Goma tukachukua ingine avion, tukashuka Butembo. Tunafika Butembo, wakatupokea mzuri ku belle famille. Wakapiga.
Chakula siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Mimi nakuwaka na problemu nikigeuza tu alimentation inanisumbuaka kutumbo. Haleluya. Hata uite reverend pastor akuombee, kama hujafikisha kikombe yako mwisho, jamais maombi haitamaliza ngaka yako mpaka umalize kikombe, ulambule mpaka mwisho. Ndio Mungu anasema yote imekwisha. Ilifale Yesu ameze yote, aifikishe mwisho. Na wakati kama ile usiombe mtu akusaidie kunywa, hata wezi. Si Yesu aliita wanafunzi bali msaidia jamais. Ndio wakati mwingine magumu inapokufikia, funga roho, kaza roho, Mungu atakusaidia. Biblia inasema katika Mzaburi, magumu ya watakatifu ni wengi, lakini Mungu anawaokoa ndani ya vyote. Sema amen. Mimi nakumbuka wakati tulikuwa tumebaki na baba yangu, mama akishafariki baba yangu alisema hata aoaka tena. Baba naye kwa ghafla akapia fanya accident na avion bakafariki. Hasa nikabaki ndani ya nyumba kubwa peke yangu, ikakuwa kama ngaka kwangu, kikombe. Nani atakusaidia kufika Kinshasa? Nani atakupa hata viazi, hata mkate? Nimesufri souffrance yenye sikuwa na wazia kwa maisha yangu. Nilikuwa ninakonga kuparsele ya watu niombe nani atanisaidia nipate ta kufanya kazi juu nipate chakula tu. Ninakumbuka siku moja nilienda kuparsele moja hivi, nikagonga mlango kokoko, wakanifungulia, nikamwambia mama, tafadhali nina njaa, kama kuna kazi yote ile iko mpate nitumike nipate tu chakula. Ule mama akasema unajua kufula eh? Wakanitoshea nguo ndugu yangu, na nguo ya watoto, na nguo ya mume, na nguo ya mama, ikajaa hivi. Nilianza kufula tangu nilitoka kwa masomo, nikafula mpaka 17. Niko nafula njaa inanitesa. Nilipomaliza kufula, mama yule akaenda kamata makombo ya wali yenye watoto walichezea msinia, yenye nabakia ndio naambia mshahara yako hii. Nikaangalia mbingu, nikasema si na mimi nilikuwa na mama na mimi nilikuwa na baba, baba mwenye pesa na mama mwenye pesa. Kwa nini Mungu ananipasulia njia kama hii? Basi kwa sababu ndani ya tumbo hakuna kitu, nikakusanya ile wali nikakula, lakini machozi naanguka. Nikakula, nikakula, nikachukua maji nikakunywa, nikasema mama ubarikiwe, mimi naenda. Nikaenda. Kesho yake wakanifukuza kwa masomo njia Minerval, nikaja pita pita kwa milango, bandugu mnipe kazi, ninatumika hapa, bananipa kama ni $2, napita hapa kama watanipa $2, nakusanya napeleka kwa masomo. Siku nyingine mimi nagonga lupango, mama mwingine kilichonipatia kulia na hasira, nikafika kwa lupango, mama moja nikagonga lupango yake, nikaingia zamu, akanifungulia, nikamwambia ninahitaji kuona mama mwenye parseli. Wakanipa kiti, mama anatoka kwenye gorofa ya juu kule anashuka. Kashika kiuno akamwambia wewe ni nani? Nikasema mimi ni Mark. Unatafuta nini? Nasema natafuta kazi, nipate hata kidogo ya kupeleka kwa masomo. Mama anasema wewe unaona pale kwa mlango ya clôture banaandika hapa kuko kazi, mimi nina wafanya kazi ya kutosha. Sasa wewe unakuja kunichukua sana. Ndugu yangu, Mungu akikufungulia mlango ya kikombe, ukimbie usikimbie utakunywa. Uombe usipoomba utakunywa. Ukeshe usipokesha utakunywa. Ukimbie kanisa usikimbie kanisa, itakufuata. Ndio wakati ndugu yako anapita kwenye magumu, anakunywa kikombe ya ngaka, usikwake na tabia kumcheka wala kumsema. Kama una roho ya huruma, musaidie tena maombi.
Halo? Unaona ndugu yako anabeba mzigo ya ngaka, analia, anaomboleza. Mwambie te mama bolobolo, basi na mie nyumbani nitakuchukulia dadangu, vumilia, kila kitu ina mwanzo ina mwisho. Ile neno kidogo tu utamwambia itamupa nguvu. Pale kumwambia we hey, ule atakoma, tutaona kama si anajiwazi yako. Ndugu yangu, na wewe unajisahau kwamba kikombe ina turu yake. Leo ikianza hapa, kesho itakuya kwa huyu, kesho itakuya kwa huyu, kesho kwa huyu. Mimi katika tabia yangu sichekake mtu. Jamais siwezi dharau mtu. Mtu akiniletea mahitaji yake, oh Mungu, msaidia mama huyu ana magumu. Mimi siwezi weza kumsaidia, lakini we baba ukishusha mkono wako atasaidiwa. Maombi ile unamuombea ni kazi kubwa umemfanyia. Lakini leo tunasemezana, tunadharauana. Mimi nawaza, oh Mungu merci. Kadiri anasema nisubiri kidogo, anataka kunibariki. Mama akaingia kukuizini, akaenda juu ya resho, akachukua chungu, nikawaza ananiletea chakula, kumbe ndani kuna maji ya moto. Mama kanimwagia maji, nikalungula, nikakimbia mpaka nyumbani, na niko nalungula mwili mzima. Mjane moya, mama mjane anakuwa jirani yangu, akaniona akasema, Mark, eza nini? Akasema mama anazozika. Mama kaniangusha chini, akasema ni nini? Bali kumwagia maji ya moto. Akasema ndio. Nani alikufanyia kitu mwenye hana huruma? Mama kanitosha nguo yote kumwili. Eresma kunyumba alikuwa na mafuta ya ngazi. Akakamata mafuta ya ngazi akanipakana kumgongo, alipakana kusura, akanipakana kukifua, akasema ile mafuta ya ngazi itaacha ngozi yako haitamenyeka. Mama mjane yule akaikala chini akalia. Mimi nikakuelewa kitu moja. Ni barabara. Mungu akikupasulia barabara ya magumu usikimbiake. Vumilia. Leo mie Mark kama ninakuhubiri, ninavala koti, ninasimama mbele ya watu, mimi nasema Yesu uko mwema. Pastor akamwambia bibi yake, wewe na watoto mbaki hapa Kinshasa, mimi naenda angalia mazingira ya kule. Pastor anafika kule nakuta paroisse yenyewe ni ya miti, yulu banaweka majani. Ile majani mwana kwa kufore banashengaka nao nyumba. Makamu unaitaka kama lembelembe. Nini? Bambute banazoea kujenga nayo nyumba. Mangungu. Banashika kanisa na mangungu. Wewe referend mwenye umetoka mbele ya 10,000 personnes. Pastor alipofika pale akakuta katika kanisa mangungu, anapiga magoti ndani akasema, Baba, kipimo gani umenipatia hiki? Kikombe gani hiki? Kumbe ilikuwa kikombe ya baraka. Haleluya. Shikani kwa kitu moja, kila kikombe ikianza nyuma yake kuna kuwaka baraka. Inaweza anza hali ya machungu, lakini mwishoni itakuwa baraka kwako. Sema amen. Pastor alipofika pale akapiga magoti akaomba. Dimanche wa Kristo na ile siku pastor alifika wa kumupokea haiko. Pastor bakamuonesha nyumba yake, nyumba yako njoo hivi, nyumba iko hivi. Inatambuka. Dimanche ba Kristo ngapi? 9. Ndio mwisho wa kanisa. 9 personnes. Pastor akahubiri wale 9 personnes. Wakaanza mlango kwa mlango kuhubiri watu, watu wakaongezeka, wakakuwa karibuni watu 30. Pastor alifungulia mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili pastor akasema, bo, hii wese ya kanisa inatanguka na imejaa, ili tujenge wese ingine. Akaita vijana yote ya mungini, Bakanja chimba wese. Banachimba wese, banachimba wese, banachimba wese. Kufika mwisho, kijana mwenye kuna chimba kule akaenda tumbukia kwenye mchanga ya teketeke. Ase pastor, mbona hii mchanga inaonekana mchanga ya dhahabu hii? Akaita mwingine kijana, akatosha karibu beshe moya, pima kwako sukula ile mchanga tuangalie kama kuko nini ndani. Kuingiza tu kumai hivi, kutosha hivi. Oro. Oro ya mingi sana. Mara moja akalalamika sema, hey, kuna oro hapa. Pastor anasema neno wese imeisha hapa, muendelee. Pastor yeye peke na beshi. Haleluya. Haiko vile aniseti. Unamsuteni. Unamwambia usiogope. Mungu nyuma pale kuna kungoya. Unaona Mungu anangoyaka mtu. Sasa uko unakunywa kikombe angaka. Bulu bulu bulu, Mungu kuna kungoya. Sasa unamaliza anakupatayarishia gato ya kutosha ile machungu yote mchingo. Hivi mimi nakwambia kuanzia leo usidekuraje. Wewe mwenye uko na kikombe angaka kumkono, asubuhi ya leo mimi nakutangazia kunywa na utameza baraka nyuma ya ile ngaka kwa jina la Yesu. Tusome verse moja kisha tuombe. Waibrania sura 5 mstari wa 7.
Waebrania 5 mstari wa 7. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso haya yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaotii.
Amen.
Amina.
Alitii mpaka akamaliza. Problemu yako ni kutii. Kama Mungu alikupasulia njia magumu, tii. Kuko siku utapata thawabu ya milele. Na Mungu akisha kulipa nyuma ya ile, anakulipaka milele na milele. Asubuhi ya leo Mungu anapenda kila mtu avumilie. Kwenye Mungu anapokufikisha, vumilia na usikimbie kanisa. Ikaa, kunywa. Andika hizi maverse utasoma nyumbani. Nitabauliza kama ulisoma nini. Zaburi 49. Zaburi 40 shairi yake ya 9. Yohani 5:30. Yohani 5:30. Yohani 6:38. Yohani 6:38. Kesho ni interrogation nitabauliza. Wafilipi 2:8. Samueli wa pili 15:26. Samueli wa pili 15:26. Isaya 51:22. Isaya 51:22. Zaburi 116 mstari wa 13. Zaburi 116 mstari wa 13. Utasoma hiyo nyumbani. Amen, amen. Nani mwenye katikati yetu anapitia magumu ya kukunywa kikombe? Tia mkono juu. Mnajikuta kweli hii siku hizi kwenye niko na kunywa kikombe.
Ndugu mpendwa, mbele tuombe. Mimi nataka nikwambie kwamba mwenye iko pembeni yako hawezi kukusikilia huruma kama wewe mwenyewe. Wewe peke unajua magumu gani kunapita ndani. Ningelipenda kwa dakika kidogo hii, omba, mwambie Mungu, bila wewe sitaweza. Uniondolee kikombe Baba, unisaidie. Kikombe ya watoto, kikombe ya mume, kikombe ya kazi, kikombe ya umaskini, kikombe ya upangaji, kikombe ya madeni, kikombe ya matatizo, kikombe ya magonjwa. Wengine ni wagonjwa ya miaka ya kutosha, hakuna kupona. Mwambie Mungu, Mungu nisaidie. Funga macho yako.
Tunaomba hasi.
Funga macho, tia mikono juu.
Wapiga vyombo mwache vyombo, wanayekaa wasimame, tia mkono juu. Ujisikie huruma mama, ujisikie huruma papa. Nani atakukunyia hii kikombe? Nani atasaidia? Sema mama, nipe na mimi nikunywe kidogo. Sema nyuma yangu, Baba, nimechoka, moyo wangu imejaa na huzuni, ninakosa nikimbilie nani? Niombe nani msaada? Angalia kikombe hiki, angalia barabara hii, umenipasulia, ninatembea ndani kama mtu anayetembea juu ya mizigo. Nani atatubebea? Kikombe hiki ni machungu. Baba, nisaidie, usiniache, usiniache, usiende mbali na mimi, usipite, niangalie na macho huruma. Hapa Goma sina mtu wa kunibebea hii mizigo, bila wewe sitaweza. Nisaidie Baba. Wakati mwingine ninajiuliza, ninajulikana mbinguni au hapana? Maombi yangu inafikaka au haifikaka? Ninajikuta niko peke yangu, mizigo inanizidi. Oh Yesu, ulisema hautatuacha. Baba, usiniache. Hata marafiki wakiniacha na ndugu zangu wameniacha, lakini wewe hautaniacha. Kausha machozi yangu, nipe nguvu ya kusonga mbele, nipe nguvu ya kukunywa hii kikombe nifikishe mwisho. Asante Baba, kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Ikae.
Naposhindwa nikuite
Kuja na sadaka yako, leta sadaka, usiende bila kumtolea Mungu. Leta sadaka yako.
Ya kazi ya kununua vyombo kuyakamata, tuseme neno ya baraka juu yako. $50, $25, $15, $10, mwisho $5. Na kama ulikuja na yako, leta huku mbele. Kuya kamata envelope. Hii envelope imeombewa, ina baraka tele ndani. Reverend Pasteur kuya ubagabulie akitabiri maneno ya baraka juu yenu. Hii envelope imeombewa, ni lazima Mungu atakubariki. Sekanti upane kufuatana na uwezo wako. Kama kuna uwezo wa kupana sekanti, weka sekanti. 25, weka 25. 10, weka 10. Na mwisho $5. Na siku ya tano, kila mtu aliyochukua envelope tutakuwa na maombi kwa ajili yenu. Maombi ya baraka siku ya tano. Nyinyi ambaye tumewaombea kuwa mambo ya protocol, mkutano wa magharibi ya leo, mara moja muvale uniform, pantalo ya nyeusi, chemise ya nyeupe. Leo après midi mnaanza panga watu kukiti. Unaona jinsi watu wamekala kule, sipendi. Mnaweka watu kwe mpaka kiti iyale na iko naenda iko na yala mpaka mwisho. Na hapa mnaanza mbele mpaka mwisho. Lakini kuikala moja moja vile protocol hapana. Na wakati mahubiri naanza maneno kupita pita protocol muna stope yote. Nani mwingine anataka kuingia kwenye kikundi ya protocol? Kuya tukuombee. Unataka kuwa protocol, karibu. Mimi niliachaka kazi kwa protocol. Ni kazi ya baraka hii. Kama hakuna basi. Tangazo lingine mimi nasema leo ni siku ya maombi. Si ni vile? Nani atakosa hata kuya? Tia mkono juu. Nani atakuja? Merci. Na pengine kule hapo kuja atie mikono, hata kuja atie mikono. Sasa uko shetani, uko pepo, uko nani? Mimi nasema nani atakuja? Nani hawezi kuja? Papa mmoja tu anasema hata kuya mama ule. Ile hamtakuya shoni. Bo, wewe mwenye utakuya ikienea saa 8 kamili maombi inaanza. Itakuwa show moto. Nakwambia leo après-midi mapepo zote Zinakimbia. Amen, amen. Ile tushetani shetani kidogo kidogo na kuogopesha yote tunaikimbiza leo. Magonjwa yote inatoka leo, na viwete watatembea hapa, vipofu wataona hapa leo. Mimi naamini Mungu wetu yuko hai, anatenda. Amen, amen. Kilichoshindikana itawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Saa 8 kamili, karibu kwenye maombi ya après-midi Nyamwanga au Atsuma.
Shangilia sana. Kumbushe utaratibu wa bahasha ni kwamba utuachie karatasi yenye iko ndani ukiwa umeandika majina yako. Ni ya baraka sana, kwa sababu hilo jina tutaliona.